Dakika 43 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Asante sana kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho ni ashirafu kusema hivyo kwa sababu unajifunza mengi kabisa. Ninaye bingwa kwenda kwa jina la Kibet kutoka KDB, Kenya Dairy Board. Asante sana Kibet. Kabla tuende mapumzikoni, nilitaja sana kuhusiana na kile tunaita sumu kuvu au aflatoxin. Athari yake na hatari ambayo inatokana nayo wakati mtu unapeana kwa ng'ombe, zile feeds ambazo zinakuwa na aflatoxin huwa ni gani?
Kwanza ni kuwa aflatoxin ama vile umesema sumu kuvu ni kuwa wakati ng'ombe analishwa lishe ambaye iko na aflatoxin, kwanza inadhuru ile afya ya huyo mnyama na production yake inaweza kwenda chini, na pia ile longevity ya huyo ng'ombe, kama alikuwa akae katika shamba ama production kwa miaka 10 ama miaka 7 inapungua kwa sababu ya ile madhara yake ya kiafya. Vile vile aflatoxin, wakati tunalisha ng'ombe, ng'ombe ana metabolize ama anaweza kubadilisha, na anabadilisha aflatoxin M1 ikakuwa aflatoxin B1 ambayo inatoka kwa maziwa na kama product, pamoja na product ya maziwa. Na aflatoxin hiyo B1 pia inaweza kudhuru binadamu, so yanakuwa na madhara katika afya ya binadamu. Vile vile inaathiri soko za bidhaa zetu. So ina hasara mingi katika industry yetu na vile vile kwa mkulima.
Nitofautishie, umetaja mara mbili, kuna B1 na
M1 inabadilishwa na ng'ombe, inatoka kwa maziwa ikiwa B1. M2, B2, lakini ile iko common sana ni B1 katika maziwa.
Sasa hatari yake sana kwa binadamu mara nyingi, na tutakwepa namna gani kwa ng'ombe sasa, hasa wakati unaangalia feeds?
Hadhari yake imekuwa linked na ile carcinogens. Katika watafiti wana link kuwa inaleta hiyo magonjwa ya cancer as a carcinogen, as a potential carcinogen. Na jinsi ya kuweza kuitambua ni kupitia test ya maabara. So inabidi maziwa yaweze kupitia ile test, na tuko na rapid test kit ama ile test ambayo unaweza test immediately, inachukua dakika 5 na unaweza kujua kama maziwa yako na hiyo aflatoxin B1.
Okay.
Yeah.
Kuna pia hii kuhusiana na antibiotics kukutikana kwenye maziwa. Pia ni hatari namna gani, na yule mkulima atajuaje, kwa sababu yeye labda hatakuwa na nafasi ya kupima?
Ya kwanza ni kusema kuwa aflatoxin na antibiotics residues ni jambo ambao mkulima anaweza jua kwa sababu yanatokana na ile production katika farm. So tukiguzia antibiotics ni kuwa kila wakati ng'ombe anatibiwa, kuna wakati ng'ombe ako katika matibabu, ile dawa ambaye ameweza kudungwa ama ameweza kupewa kupitia kwa mdomo, katika ile wakati wa matibabu dawa yanaweza kuwa excreted ama yanatoka kwa mwili kupitia mkojo, jasho na vile vile kupitia kwa maziwa. So wakati mkulima ng'ombe wake anatibiwa, jambo la kwanza ni aweze kuuliza ule daktari kama hajaweza kumwelezea ni muda gani nitachukua kabla sijapeleka maziwa sokoni, ile tunaita withdrawal period.
Okay.
So mara mingi ni jambo ambayo mkulima anaweza kuweza kuzuia kupitia ile ethics yake. Yeah.
Sasa mnafanya nini kama KDB kuhakikisha kukamua vizuri na maziwa ni mazuri na salama?
Kama Kenya Dairy Board, ya kwanza ni kuna zile mafunzo ambayo tunawapa wakulima na ushauri, both trading and advice. Ya pili tunafanya surveillance ama ile utafiti kuhakikisha katika random surveillance katika soko, kuhakikisha kuwa yale maziwa yako kwa soko yako salama na bora kwa ule mnunuzi. Jambo lingine tuna ile support tunawapa wakulima ya kupitia access kwa chilling facilities, kuweza kuwa link na kupitia collaboration na wafadhili wengine tunaweza kuhakikisha kuwa wakulima wanapata usaidizi wa vifaa ambazo zinasaidia hao kuweza Kuhakikisha kuwa maziwa yako bora na salama.
Asante sana Kibet kwa ufafanuzi wako mkubwa kabisa. Lakini awali yoyote, mtazamaji, ni kufahamishe kwamba katika masuala ya habari ambazo tunafuatilia kupitia kipindi cha Kenya's Gold, ni kuambie kwamba serikali ya kaunti ya Kwale imewakabidhi wakazi wa wadi za Tiwi, Ramisi, Pongwe, Kikoneni, Kubo South na Vanga mbuzi 124 na ng'ombe 30 wa maziwa ili kupiga jeki sekta ya ufugaji wa kaunti ya Kwale. Mifugo hao wanatarajiwa kuisaidia jamii kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Bila shaka ni habari ambayo tunafuatilia katika kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa. Tukikamilisha Kibet siku ya leo, kwako tangu ufanye kuzunguka katika taifa la Kenya, ni kipi ambacho unahisi kabisa ni makosa makubwa tunafanya wakati wa kukamua ng'ombe? La mwisho.
Sana sana inatokana na ile hygiene ama usafi. Mara mingi tunapokamua ng'ombe yanapotoka kwa mkulima yako na hali yake ni bora kwa wakulima wengi, lakini tukija pale kusafirisha ama jinsi tunavyotumia vyombo labda za plastiki ambazo hazifai, tunatumia hatuzingatii usafi na hatuwezi kupunguza ile temperature ya maziwa ama ile joto ya maziwa kwa haraka, quality ya maziwa inaenda chini.
Asante sana bingwa kwa kuja siku ya leo na asante sana kwa kutufunza. Naamini kuna mkulima ambaye mara nyingi anakosea baadaye wakati anafanya shughuli zake. Mtazamaji ambaye umetufuatilia, bila shaka naamini kwamba umepata nafasi ya kuandika, baadaye ukwende kushika kalamu yako na karatasi uende utekeleze, kwa sababu tunakuenzi sana kama mwanafunzi wetu. Nisemeje sasa, tangu zindua hadi sasa kwa tumefika ukoko, tunahitimisha nikisema hivi: salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.